Katika Bwana ikiteka pashakite, umeshikanisha mikono yako katapakote baribakorikote. Kusikia ni bora kuliko mafuta. Kapakote pakapakote rakakakakaka rakapakote pakosaka rakataparibokosaka rakakapakota rakapakotepa. Ninaombea mikono yako, ninabariki mikono yako, ninabariki mikono yako, ninakatapariko rakakakatata rakaparikapa rakapakariko rakatapakete rakatapariko rakatapakote rakapakosaka rakatapakota rikote paribo rokopakota. Shikanisha mikono, iko nguvu, iko nguvu mara tatu, mara tatu, mara tatu. Natamka umoja, umoja, umoja wa kimbingu ushikamane na wewe. Shikote, Bwana shikamane na wewe kama ulivyoshikamanisha mikono. Bwana shikamane na wewe, upako touch, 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 touch. Kuna watu mikono inawekewa nguvu, nguvu, kwa sababu kuna nguvu inakuja kwenye mikono. Hiyo, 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 nguvu ya kutunza pesa, nguvu ya kutunza pesa, nguvu ya kutunza huduma, nguvu ya kutunza ndoa, nguvu ya kushiwe kwenye mikono yako. Inasema Biblia, mwanamke anavunja ndoa kwa mikono yake. Nataka mikono yako iwe na nguvu. Chukua nguvu, chukua nguvu, chukua nguvu kwenye mikono yako ili usivunje ndoa. Chukua nguvu kwenye mikono yako, pokea nguvu kwenye mikono yako, hautavunja nyumba yako. Pokea Urithi, chukua urithi. Ninakubariki kwa nguvu. Popote utakapokwenda hautashindwa, popote utakapokwenda hautafeli, lolote unalolianzisha litafanikiwa. Yo, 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 yo. Wale waliokuona ombaomba wakashangae, maisha yako yanabadilishwa. Waliokuona wa maisha ya chini, waliokuona una mapepo, wakaona unahubiri Injili. Pokea upako, pokea upako, sio wanawake na wanaume tu, wote waliompokea. Waliokuona una mapepo wakakuona unahubiri.
Nuru yako ipambazuke, nuru yako ipambazuke, nuru yako ipambazuke. Wale unaosikia kuendelea kumpa Bwana dhabihu nyingine, wewe iachilie, usizuie, maana kuna watu wanapambana ndani yao, unasikia lakini kama kuna ugumu fulani unazaliwa, kuna kitu kinatakiwa kitokee. Kama Anania, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu Bwana amekusudia. Huo umaskini hautakuwa wa kwako. Yasiyowezekana kuanzia leo ukashangae, ukashangae wakati tunapoelekea mwisho wa kusanyiko hili. Unasikia nini? Sikia nguvu ya ajabu sana sasa. Unasikia nini sasa hivi kwenye mifupa yako? Si kama unasikia kama ninavyosikia mimi. Nguvu za giza zishindwe mbele yako. Hili ni tamko ninaloliachilia kwako. Nguvu zote za yule mwovu zishindwe mbele yako. Ukazime majini, ukazime waganga wa kienyeji. Ukiona muda wako wa ibada umeisha, unaelekea nyumbani. Wale wanaoendelea katika uwepo wako shatebo, maana nasikia sasa hivi jambo lingine kabisa, nasikia jambo lingine, nasikia nguvu ya ajabu, nasikia wengine wataenda nayo mpaka nyumbani, wengine wataenda nayo. Hata kama utaona jirani yako amenyamaza, usizidishe. Wewe umejaliwa kuwa na chemichemi ya aina hiyo, usione aibu. Ruhusu Roho Mtakatifu amiminike, ruhusu nguvu za Mungu ziongezeke, ruhusu Roho ya Bwana itiririke, ruhusu nguvu. Usione aibu kwamba watanionaje. Acha wakuone ili waje washuhudie walikuona. Kwa jina la Yesu. Laiti ungelijua nimebeba nini, ungenitaka. Laiti ungelijua alichonipa Bwana, ungenitaka. Sikia upako wa hali ya juu sana.
Uwepo wako juu ya watu wako. Kwa jina la Yesu. Wengine ndio inaanza sasa hivi. Wengine inaanza sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Ukiona ibada yako imeisha, usiogope kwenda nyumbani. Acha wanaoendelea waendelee, kwa sababu Mungu amewapa hivyo. Na wewe yamkini kesho atakutendea jambo. Shahidi mwaminifu, wewe kweli ni mwaminifu. Shahidi mwaminifu, wewe ndiye mwaminifu. Shahidi mwaminifu, awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe. Ukiwa pamoja nao kila wanapokuwa, hakuna atakayewadhuru. Jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, waongezee nguvu. Mengine yatazaliwa na yeye anasikia, akufanyie, akufanyie, awe pamoja na wewe na kutie nguvu zaidi. Hakuna atakayekudhuru. Yule nyoka akatoka kwa sababu ya ule moto. Kuna watu watatoka kwa sababu ya ile nguvu. Nguvu, nguvu,